Zamani Mungu alipomwambia Musa tengeneza hema la kukutanika.
In the old time, when God told Moses to create a tent of gathering,
Hivi unajua ilikuwa sio hema la kukutana wao kwa wao.
do you know it was not the tent to meet each other?
Ilikuwa ni hema ya kukutana wao na Mungu.
It was the tent for them meeting God.
Sasa hivi tunaweza tukawa na makanisa ya kukutana sisi, lakini si kukutana sisi na Mungu.
Now you can have churches where we gather, but not us meeting with God.
That's the difference now.
The difference.
Umekuja hapa ni sawa, tunakutana wote kwa pamoja.
You have come here. Okay. We are gathering here together.
Tunakutana na nani?
Whom do we meet?
Sababu ya Mungu kuliweka kanisa mahali pamoja,
The reason for God to bring the church together,
si tu wao wakutane wao kwa wao.
not only people meeting among themselves,
Wanaweza kukutana sehemu yoyote hata nje ya kanisa, lakini sababu ya kanisa kuwepo ni watu wakutane na Mungu.
they can meet wherever, even outside the church. But the main reason of the church, people to meet God.
Na ndio maana kila ibada unaoingia lazima ujiulize namna roho yako imekutana naye.
And that's why every service, you must ask how your soul met Jesus.
Na Biblia inasema nimekutana na Bwana uso kwa uso na nafsi yangu ikapona.
The Bible
Roho wa Mungu akijifunua katikati ya watu, wakakutana na Mungu, eneo la kwanza linaloathirika ni nafsi yao, sehemu zao za maamuzi.
says, I met Jesus when God Spirit revealed
Tunakuja kwenye mikusanyiko ya kiroho, hata kama wametualika, hatuji kukutana na watu, tumekuja kukutana na Mungu.
we come to gathering this. Even if they invite us, we don't come to meet people. We come to meet God.
Kanisa likirudisha mtazamo huo, Mungu atakuwa anafanya matuo katikati ya watu.
When the church bring back perspective, God will make a dwelling place among the people.
Umekuja leo hapa, unanisikiliza kwenye redio, sababu ya Mungu kutengeneza hema la kukutania, katika kipindi kile alikuwa anashusha wingu linakaa juu, watu wanaliona, wanajua Mungu yuko pale, wanaliona kwa macho ya damu na nyama, wingu liko pale, sauti inasikika ya wazi wazi.
You have come here today. You are listening from the radio. The reason for God to create. In that time there was a cloud. The cloud is there. People see the cloud, they see there's God. They see by their eyes. The cloud is there. The voice is heard.
Sasa hivi ni agano jipya, ni maskani ya Mungu na watu wake.
Now the New Testament. Dwelling place of God and people.
Mungu anakaa ndani ya watu wake.
God dwells there people.
Wakikusanyika namna hii, bado hawajaja kwenye mikusanyiko ya dini, wamekuja kukutana na yeye.
When they gather like this, they are not religion. They've come to meet him.
Mchungaji anaweza akawepo madhabahuni, lakini Mungu hayupo madhabahuni.
A pastor can be on the altar, but God is absent.
Askofu anaweza akawa madhabahuni, lakini Mungu asiwepo madhabahuni.
Bishop can be on the altar, but God might be absent.
Maskani ya Mungu iliyokuwa imetengenezwa, lengo kubwa ni la watu kukutana na Mungu, na wakikutana na Mungu roho zao zinapona,
The dwelling place that was created, the major aim was people meeting God. And when they meet God, their souls will be healed.
nafsi zao zinaokoka.
Their spirits are saved.
Na hiyo ndio maana ya Penuel.
And that's the meaning of Penuel.
Nimekutana na Bwana uso kwa uso na nafsi yangu ikaokoka.
I've met God face to face, and my soul was saved.
Ni ngumu sana mtu kuokoka kama roho yake haijakutana na Mungu.
Very hard for one to be saved if the soul has not met God.
Ndio maana wengi wanakuwa ni waigizaji, wanakuwa ni waongo, kwa sababu roho zao hazijakutana na Mungu.
Many people are pretenders. They are liars because their souls have not encountered God.